Kama ambavyo inaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sasa hivi shauku yao kubwa ni kutaka kujua kwamba Ebitoke ataongea nini baada ya ugomvi ule ambao aliuanzisha yeye pindi ambapo mpenzi wake wa zamani, ex wake, namwongelea Yusufu Mlela, alipokuwa kwenye kikao yeye pamoja na waandishi wa habari. Watu wengi sana wanatamani kujua kwamba nini ambacho Ebitoke ataielezea jamii, kwa sababu Yusufu Mlela yeye tayari kashaelezea kwamba design kama yeye aliachana au walikuwa katika process ya kufanya maigizo, igizo fulani hivi ambayo kuna season ambayo walitoka baina ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela. Sasa wanasema kwamba Yusufu Mlela kwamba baada ya ile project kuisha, basi na mahusiano yao ndo yakawa design kama yameisha, kwa sababu waliingia katika mahusiano kipindi wanafanya kazi kwa pamoja. So unajua tena season yao ilikuwa inahusu mambo fulani hivi ya mahabahaba. Kwa hiyo design kama Yusufu Mlela bwana anasema yeye katika ile kazi ndo mahusiano yake yeye pamoja na Ebitoke yalianza, lakini hayakuwa serious sana kivile ambavyo anashangaa kwamba kwa sasa hivi kwa nini Ebitoke yeye aliamua kuchukua hayo mahusiano kama ni kitu ambacho kilikuwa serious, kwa sababu anadai kwamba Yusufu Mlela ana mpenzi wake na pia Ebitoke naye ana mpenzi wake, na waliingia katika mahusiano tayari wote wameshajuana kwamba sisi wote tuna wapenzi, bali tunafanya tu kitu cha kuchepuka. Hayo ndo alikuwa majibu ya Yusufu Mlela. Design kama Yusufu Mlela pia alionekana kukerwa sana na kile kitendo ambacho amefanya Ebitoke, kwamba kuja kuvamia conference alafu na kuonesha fujo, vitu ambavyo vilipelekea kuharibika kwa vifaa vya waandishi wa habari waliokuwepo pale, alafu pili kuharibu mkutano ambao ulikuwa unaendelea, kwa sababu leo bwana Yusufu Mlela alikuwa anazindua movie yake mpya, au sio? Sasa watu wengi sana wanataka kujua kwamba nini ambacho Ebitoke ataongea na hili sakata bwana, na kama sio serikali kuingilia basi design kama liliweza likafika mbali. Sote tunajua kwamba kuna vita mapenzi, au sio? Na vita mapenzi bwana waga ipo mara nyingi sana kwa wanawake. Huwezi ukamkuta gentleman bwana anapigana na gentleman mwenzake kisa mwanamke, ni wachache sana. Huenda wanaume wadaa, au sio? Ni masiala. Kwa hiyo watu wengi sana tunatamani kujua kwamba nini ambacho Ebitoke ataongea, lakini bwana, interview tofauti tofauti tumejaribu kumtafuta Ebitoke. Design anaonekana kabisa kwamba Ebitoke hataki kitu chochote kuongea, na inavyoonekana kwamba hii kitu imemconfuse sana. Kwa hiyo design kama inaweza ikampelekea kuharibika au kuchanganyikiwa kidogo, kwa sababu anavyoonekana alikuwa anampenda sana Yusufu Mlela, alafu Yusufu Mlela design kama kakatisha penzi ambalo alikuwa analitoa yeye, analitoa kwa Ebitoke. Kwa hiyo sakata hili bado ni refu sana, lakini pia hata yule kijana ambaye anadai kwamba alichukuliwa mpenzi wake na Yusufu Mlela, design kama naye kalianzisha timbuli upya. Watu wengi sana wanasema kwamba huyo kijana naye angekuwepo pale basi angemkamata Yusufu Mlela na kuanza kupigana. Kwa hiyo Ebitoke angedili na binti mwenzake, lakini pia huyu jamaa yake na yule binti ambaye kwa sasa hivi yupo na Yusufu Mlela huenda angemdili na Yusufu Mlela. Kwa hiyo misha bado zinaonekana ni nyingi sana, bado kashesha bado lipo ni nyingi sana, pilika pilika bado zinaendelea kujua chanzo na kujua mwisho wa hili sakata, nini ambacho kitatokea. Je, Yusufu Mlela atakubali kuachana na yule binti ambaye kwa sasa hivi wako naye kwenye mahusiano, ijapokuwa amekataa kata kata kwamba huyo binti bwana hawako katika mahusiano, yeye pamoja na yule binti hawako katika mahusiano, bali ni rafiki yake tu wa karibu. Lakini yule kijana anasema kwamba ukaribu wa Yusufu Mlela pamoja na yule binti unaonesha kabisa kwamba hawa watu wapo katika mahusiano, na hata yule kijana atakapompigia basi yule simu yule binti, design kama anamkatia, yani hataki tena kuwa karibu, anaonekana kabisa yupo katika mahusiano mapya. Lakini Yusufu Mlela yeye kaweza kukataa na akasema kwamba tayari yeye yupo katika mahusiano na mtu mwingine tofauti na yule binti ambaye wako naye pale. Kwa hiyo waandishi wa habari pia walitaka kujua, wakamkaba kata kata kwamba aweze kusema je, ni kweli yule binti wako naye katika mahusiano? Lakini Yusufu Mlela alikataa kwamba yule binti hapana, wako katika mahusiano bali ni rafiki yake wa kawaida. Kwa hiyo Ebitoke design kama kajichanganya tu au amefikiria vibaya kwamba huenda yule binti ndo chanzo cha Yusufu Mlela kuweza kumwacha, lakini Yusufu Mlela amekataa kwamba yeye yule binti hata sio mpenzi wake bali ni rafiki yake tu wa kawaida na wanafanya kazi fulani ambayo iko nyuma pazia, hawajataka kuitaja. Kwa hiyo sakata bado ni refu sana, na mimi kazi yangu ni kukusogezea tu kila kitu ambacho kimeonekana kutrend sana. Sasa tunataka tujue kwamba mwisho wa hii sakata litakuwaje. Ebitoke atarudiana na Yusufu Mlela kwa sababu ameonekana kugangamala sana, yani kung'ang'ania sana kwamba penzi lake kurudishwa, At the same time hata yule kijana anang'ang'ania sana kwamba design kama bado anampenda yule mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi yupo katika mikono za Yusufu Mlela. Kwa hiyo sakata bado ni refu sana. Nitakusogezea kila kitu ambacho kitaendelea. Kitu ambacho sasa hivi tunataka tufukuzie ni kwamba kujua nini ambacho Ebitoke ataongea baada ya yeye kuanzisha vurugu au kwenda kuvamia ile conference ambayo ilikuwa inahusisha Yusufu Mlela pamoja na Hemedi PhD kuzindua movie yao mpya. Of course mambo bado ni mengi sana ambayo yanaendelea. Wanasema muda ni mchache alafu mambo ni mengi, au sio? Kwa hiyo ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mimi nishakwambia nitakuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sakata hilo ndo asibi linaendelea sana. Ebitoke anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye ana hasira sana za kimahusiano ya kimapenzi. Sasa hatujui kwamba je, aliyosema Yusufu Mlela kwamba Ebitoke ana mtu wake ni ya kweli na Yusufu Mlela na mpenzi wake tofauti na Ebitoke, je ni ya kweli? Hicho ndo bado pia tunakisubiria, lakini Yusufu Mlela anadai kwamba hajataka kuongea chochote kile mpaka pale conference itakapoisha, basi atakaa na watu na atawaruhusu basi waweze kumhoji kwa chochote kile, lakini kwa sasa hivi bado yupo anaendelea na programu yake ya kuzindua movie. Endelea kukaa nasi, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mgeni ambaye huja subscribe katika channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo every day. Eh bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.